Kama mnajipigia sasa huko kwenye ligi ya wanawake goli 11.
Yaani mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya wanawake. Tunawapongeza vijana wetu kwa maana ya Simba Queens na benchi la ufundi, wamekuwa na mtiririko mzuri kwenye ligi ya wanawake. Tumeianza duru ya pili na tumeianza kwa kishindo kikubwa cha ushindi wa goli 11. Raundi ya kwanza Mlandizi Queens walitusumbua tukapata ushindi wa magoli 2-0, lakini safari hii tumeimprove timu yetu pakubwa kwa maana ya kuongeza wachezaji kwenye dirisha dogo la usajili na wale waliopo kuongeza viwango vyao, na hatimaye wameipelekea Simba kuwa bora, na hii leo tunapata ushindi wa magoli 11. Ni furaha kwetu Simba Queens.
Leo hat-trick mbili, Janet Shigangwa lakini pia Asha Jafari. Licha tu hizi hat-trick mbili, kwa upande wa Jeni hili ni goli lake la 13 hapo. Kwenu nyinyi mna nini cha kuzungumza? Ni mwendelezo mzuri sana wa Jeni.
Ya Gentrix amekuwa na kiwango bora. Huu ni msimu wake wa pili Tanzania na kila msimu amekuwa akifanya vizuri. Msimu uliopita alikuwa mfungaji bora na tunaamini msimu huu kwa kasi aliyoanza nayo katika raundi ya pili atakuwa bora zaidi. Lakini ameongezeka Aisha Mnunka kwenye eneo la mbele, maana yake anakwenda kumrahisishia kazi zaidi Gentrix kupata magoli, kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo ni ubora usiomithilika, na ukiangalia Simba Queens mstari wao wa mbele unatisha kidogo. Una Gentrix, una Aisha Mnunka, una Asha Jafari, yani utake ustake tutakufunga tu na Precious yuko pale. Kwa hiyo hii ndio dozi ambayo tutakwenda nayo katika raundi hii ya pili kwenye ligi ya wanawake.
CEO wa JKT anasema kwamba hangaikeni mtakavyohangaika, lakini ubingwa unarudi JKT msimu huu.
Sawa.
Sawa, inamtosha.
Sawa.
Mnasubiri mpaka tufike mwisho afu ndo mtaangalia itakuwaje.
Yes.
Semaji, ishu ya Aisha Mnunka ipoje? Kwa sababu tuliona tu kwamba hayupo, shangaa mtoto karudi nyumbani, hajapotea. Kidogo tuwekee wazi ilikuwaje?
Ilikuwaje siwezi kusema. Nachoweza kusema ni kwamba hakuwa kwenye timu kwa takriban raundi ya kwanza yote, na baada ya hapo amerejea tena kwenye timu hivi sasa.
Yeah.
Ziko mambo hazikuwa sawa baina yake na klabu, lakini zimeshakuwa sorted out na sasa amerejea tena kuja kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo kwenye level ya kiutawala hatuwezi kuanza kuzungumza alifanya A, alifanya B, alifanya C, alifanya D. Wana Simba waelewe tu ya kwamba kuna vitu havikuwa sawa baina ya mchezaji na klabu yake, lakini vimesha kusoviwa, kwa Kiswahili tunasemaje, vimeshaondolewa, na sasa kijana amerejea kuitumikia klabu yake, na leo ameingia mechi yake ya kwanza, amefunga magoli 2.
Ameshapata ufumbuzi.
Sisi kama waajiri wake tunafurahi kumuona amerudi kazini, lakini sisi kama mashabiki wake vile vile tumefurahi kwa sababu tunafahamu ubora aliokuwa nao Aisha Mnunka. Na Mnunka anapokosekana kwenye kucheza sio tu anaiathiri Simba, lakini anaiathiri na taifa kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya vipaji halisi vya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo kurejea kwake uwanjani ni faida kwa Simba Sports Club, lakini vile vile ni faida kwa taifa la Tanzania.
Amerejea ama mmempa mkataba, mmemsajili?
Amerejea, bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja.
Umeandika sio vitu vya kucheka ukiwa una maana,
Ukimfunga mtu goli 11 ukimcheka utakuwa unamzidishia maumivu.
kwa hiyo unampa
Na ni watoto wa kike kumbuka. Sasa ukiwazodoa sana una wademoralize. Kwa hiyo unawaonea huruma, umemfunga goli. Kuna watu angekuwa wao tumwafunga 11 ningecheka tu. Kuna watu ningecheka vibaya na ningewang'onga pakubwa, lakini kwa kuwa hata kama ni watoto wa kike ningewacheka tu, kwa sababu mimi sinaga huruma na baadhi ya watu.
hata kama ni watoto wa kike.
Na huruma lakini na baadhi ya watu, ila hao sinaga huruma nao. Hao ni ubaya ubwela tu. Kwa hiyo kwa upande hawa wa Queens, Mlandizi Queens, hawa tunawaonea huruma kuwafunga goli 11. Kwa hiyo huwezi kuwazodoa wala kuwacheka. Cha kuwaambia tu wakajipange vizuri katika mechi zijazo waweze kufanya vizuri. Wana timu nzuri, lakini waliingia tu kwenye mfumo wa Simba Sports tukaweza kuwararua mabao 11.
Sema, kituo
Samahani, sijaiona, nimeipenda hii. Tangu
Eh.
Semaji, kituo kinachofuata ni dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Mipango ikoje kuelekea kwenye mchezo huo wa CRDB?
Nani sasa Kilimanjaro Wonders, Simba Queens?
Hapana, kwenye upande wa senior, kwenye upande wa
Huku
Tumeshahama.
CRDB Federation Cup.
tumeama
Tumeshamaliza kwenye Queens.
Na
au lipo lililosalia?
nani wa kumcheka hapo?
Nyinyi si ndio mmekuja na maswali yenu.
Lipo lililosalia kwa upande wa Queen.
Nimeshamaliza kwenye Queens.
Kwenye Queens, nani wa kumcheka ambaye hawezi kumuonea huruma?
Wanajulikana.
Kumbe ni wengi, si mmoja.
Wawili tu. Sio wengi sana.
Nani na nani?
Tofauti yao na hao Mlandizi Queens ni nini?
Wawili.
Tofauti yao hao ambao ni kuwacheka hata huoni huruma na hawa Mlandizi Queens.
Na Mlandizi.
Tofauti yao ni nini?
Ukiwacheka Mlandizi Queens ni kama unakula mali ya yatima tu.
Wao ni imara zaidi.
Unawaacha tu kweli. Ila kuna mtu nikimpiga 11 atahama nchi.
Au ni haiwezekani kumpiga 11?
Ubora wake.
Inawezekana kwa Simba Queens hii. Awe Simba na hatari. Akikukosa Gentrix Shikangwa atakufunga Precious. Akikosa Precious atakufunga Aisha Mnunka. Akikukosa Mnunka atakufunga Asha Jafar. Akikukosa Asha Jafar
Hata Viviane Corazon.
atakufunga Vivian Corazon. Hii Simba ni hatari.
Waje.
Tukikukosa kabisa kuna kibo chini hapa, anapandisha mali juu, anaweka mtungi kwa Doto, watu wanaweka kunyavu.
Kibu.
Kibo.
Aje.
Sikia Kibu.
We Simba Queens tuna timu wewe. Nakwambia.
Kwa upande wa senior, semaji?
Senior tunaendelea ku mapumziko yetu kama kawaida, tunarejea uwanjani tarehe 24 na tarehe 26 tuna mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders, mchezo wa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwa hiyo vijana kwa sasa wanaendelea kupumzika, wanavuta hewa safi na nini, na tarehe 24 itakuwa si juma ngapi hapo, Jumapili eh? Tunarejea uwanjani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa tarehe 26.
Siku ya mchezo.
Baada hapo kambi itaendelea moja kwa moja sasa kujiandaa na mchezo wa tarehe 2 dhidi ya Tabora United.
Na wanawatamani kweli kweli Tabora United.
Sawa.
Nasema ile mzunguko wa kwanza mliokuta bado hawajakaa vizuri.
Na wanasema uzuri wao wanapiga kila Giant. Washaanza na wawili.
Na wameshafukuzisha makocha wengi sana.
Wanamtamani sana Fadlu Davids.
Wana haki ya kutamba Tabora United, wamefanya vizuri, sio jambo dogo kuchukua alama 3 kwa nyuma mwiko, kuchukua alama 3 kwa Azam FC, sio jambo dogo hata sio jambo jepesi.
Azam.
Ni katika vitu ambavyo wanapaswa kujivunia sana na wana haki ya kutamba kadri wawezavyo, lakini wasitufananishe sisi na watu wengine, wasifananishe kifo na usingizi, wasifananishe hao wengine na Simba Sports Club. Simba Sports Club tunajua kitu gani tunatafuta msimu huu. Kama raundi ya kwanza tuliwakuta hawajakaa vizuri, basi kwa Simba Sports Club tutawakuta hivyo hivyo raundi ya pili hawajakaa vizuri. Hii ni Simba ambayo imedhamiria kufanya vizuri msimu huu na tumedhamiria kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kwenye kampeni yetu ya kushinda kila mchezo hatuwezi kuzuiliwa na Tabora. Tunaheshimu, wana timu ngumu, wana timu nzuri, tayari wana morali ya kutosha kwa sababu wameshafanya vizuri kwa baadhi ya timu, lakini sio kwa Simba Sports Club.
Waje wajipange.
Nyinyi sio rahisi rahisi.
Waje wajipange
Christina anazungumza vibaya mno.
Semaje huu ubaya ubwela tumefurahi, hamjafuzu, tunao mpaka lini decoration kwenye hili gari?
mpaka nitakapochoka. Gari si yangu na sijakodi.
Ijapo anasema ubunifu wako wa kawaida mno.
Ameumia, ameumia, ameumia.
Mtu akitoa milioni.
Ukiona mtu analalamika tujue ameumia.
Okay.
Yale maneno ni ya mdomoni tu kwamba sijaumia, hayakeri.
Kwenye nafsi yake anaumia, watu wanaumia.
Mambo yale yale hamna ubunifu hapo.
Na wewe unayo mpaka uchoke.
Natembea nalo tu.
Watu hawakushangai huko.
Wanafurahi vibaya mno, imekuwa kama gari ya makumbusho.
Okay.
Kila mtu anataka kunani, anataka kupiga nayo picha. Tumefurahi hamjafuzu. Very straight message.
Hiyo iwe clear kabisa.
Very clear. Tuna furaha vibaya mno, sisi ndo wabaya wao.
Na hii kauli ya kusema kwamba Ahmed Ally yeye ndo anafaa kufukuzwa kwenye ligi kutokana na kauli aliyoisema kwa kocha wao Ramovic. Umeisikia? Wanasema ufukuzwe.
Mwalimu Rama nimeshamzungumzia, inatosha sasa.
Sasa hii ni ya kwako wewe.
Mwalimu Rama nishatoa maelezo ya kutosha ya kina ya kitaalamu namna ambavyo ameukosea mpira wetu. Nimeshamaliza, nimeshafunga ukurasa wa Mwalimu Rama.
Sasa hiyo no.
Kilichobaki ni Mwalimu Rama kuendelea. Sasa mimi siwezi kujibizana na watoto wadogo.
Wale ni watoto wadogo.
Mimi mtu mzima, mimi nazungumza na mwalimu wake ambaye ameukosea mpira wetu. Kama ni kujibu ajibu mwalimu wake. Mimi siwezi kujibu tena kitu ambacho amezungumza third party.
Okay.
Ili ni baina ya mimi na mwalimu wake. Mwalimu wake ameukosea mpira wetu. Hatuwezi kukubali sisi ligi yetu kuchafuliwa na mtu ambaye ana wiki mbili tu mjini hapa. Sisi tumekuwa tukiishi na hii ligi kwa miaka mingi, tunafahamu intensity yake, tunafahamu ubora wa
Na hilo neno la intensity hilo.
Ndio imekuchanganya intensity.
Yaani hilo intensity.
Kwa hiyo mwalimu akija kutoa neno, maana neno intensity ndio utajibu.
Intensity.
At least naweza
Na ni at least.
nikatoa maelezo, lakini mimi ni mamlaka. Mamlaka nikishasema neno na kuwa nimemaliza, kinachobaki ni utekelezaji.
Okay.
Kwa mamlaka haiwezi kuwa inarudia rudia vitu. Nimeshasema mwalimu Rama amekosea. Mwalimu Rama anapaswa kuomba radhi.
Okay.
Mwalimu Rama ameukosea heshima mpira wetu. Sasa mimi ni mamlaka. Kwa sitaki kuwa narudia rudia kila kitu kila siku. Yeah.
Na wala mamlaka haiwezi kutoa msimamo, yani unabaki pale pale.
Mamlaka ikishaweka neno imeweka.
Okay.
Mnahoji mamlaka hapa.
Tunaheshimu.
Heshimu ni mamlaka.
Tunaheshimu msemaji.
Swali jingine
Ili la Kasongo hili.
limefanyaje?
Unalikubali?
Kasongo kitu gani?
Yaani si wanasema kwamba kwenye ile jina la semaji la CAF mashine ya kuongea na Kasongo.
Na Kasongo limeingia eh? Ni jina zuri, jina zuri.
Wamekuongeza
Ahmed Ali Kasongo au Ahmed Kasongo.
Kasongo yeye.
Nafikiri twende na hilo Ahmed Kasongo.
Simo mbali na ngana.
Au mbona wewo.
Mbona wewo?
Mbona mnaniita mbona wewo?
Anasemaga ngana wewe.
Ningana wewe?
Ngana wewe.
Ile nyimbo ilikuwa ni anamuimbia Kasongo uko wapi?
Ngana ya. Niiteni ngana wewo.
Kasongo rudi nyumbani.
Hiyo ni confirm msemaji, yani Ahmed Ali Kasongo.
Yeah. Hiyo imekaa vizuri sana hiyo. Ahmed Ali Kasongo, mbona wewo.
Maana wimbo kumwimbia kwa maana yake unamwimbia jirani.
Sina jirani, mimi naishi peke yangu polini.
Ahmed Ali amejitanabaisha, amepokea mwaliko wa kwenda kushiriki kwenye tuzo za CAF. Amesema Afrika Mashariki na Kati yuko peke yake. Ukizingatia na kutolewa watu wana wasiwasi hapa, bwana semaji la CAF hajapokea mwaliko huu wa CAF.
Wanaalikwa watu wasiokuwa na shughuli.
Wewe utakuwa na shughuli.
Mimi CAF hawezi kunifuata kwa sababu na ratiba hapa ya kuandaa timu kuelekea robo finali. Kwa hiyo CAF anaangalia nani hana kazi ndo anamwalika. Jobless, very good statement.
Okay.
Kwa hiyo CAF anaangalia nani hana shughuli hapa ndo anampa mwaliko yeye.
Okay.
Sasa mimi naandaa timu kwa ajili ya robo finali, unipeleke kwenda kupanga makundi, inawezekanaje?
So wanasema wametambua kwamba yeye ndo mzuri wa kuzungumza na kubrand. Kwamba hawezi kubrand hivi
Ana medali ya CAF.
Confederation Cup.
Zungumza jambo basi semaji.
Msema hivi bwana. Pole bwana. Juzi kuna muhuni mmoja wa nyuma mwiko alimtusi muuza mayai. Muuza sambusa eh?
Wanatoka hapo usimchanganye.
Sambusa.
Alikuwa na sambusa na mayai, mimi nilikuwepo
Sambusa na mayai mfanyabiashara mkubwa yule.
kwenye kopo.
Poleni sana wafanyabiashara wa sambusa na mayai ambao mlikutana na wale bwana wakifungwa wanachanganyikiwaga, wanapagawa.
Wanapagawa.
Ndio maana Kongo alivuliwa nguo kwa sababu alichanganyikiwa
Okay. Lakini waliomba radhi, aliomba.
Ya Kongo
Sasa yule sana anajisumbua tu kuomba radhi, kesho anakosea tena.
Okay.
Kwa sababu mtu tayari akishakuwa ana changamoto atakosea tena tu. Kwa hiyo anajisumbua kuomba msamaha.
ya Kongo Jadu hataki kuyasema kabisa.
Sawa sawa.
Ajabu Nesi kavuliwa nguo Kongo.
Hakukuwa na issue ya kuvuliwa nguo kule.
Sisi tuna macho baba.
Kule ni salama sana kule.
Salama.
Kweli. Anaficha.
Bwana, mnafurahi kumuona Kibu anapostiwa postiwa kwenye ukurasa wa CAF. Mmebaki nyinyi sasa hivi.
Kufanyaje?
Kibu Dennis anapostiwa postiwa sana.
Kibu Dennis Prosper ndio binadamu pekee anayeona mbele. Nyi wengine wote mwisho wenu kuona ni hapa. Lakini Kibu Dennis anaona mbele, yani anaona kesho kitu gani kitatokea. Kibu Dennis wako wawili duniani, Kibu Dennis na Yusuf Kagoma. Laiti kama Kibu Dennis angefanya makosa mwezi wa 7 mwaka jana, angefanya makosa ya kujiunga na nyuma mwiko, maana yake angekuwa ameishia hatua ya makundi.
Lakini Kibu D aliona mbali akasema hapana, siwezi kwenda kuishia makundi.
Okay.
Akaja Simba Sports na sasa yuko robo finali. Kwa binadamu lazima uwe kama Kibu. Kama unataka kufanikiwa katika haya maisha, mfate Kibu akwambie anawezaje kuona kesho. Kibu Dennis ni binadamu aliyeona kesho, kwa sababu alimfata kwa ofa ile ile ambayo sisi tulimpa Kibu, wakamhenga henga, lakini Kibu akajitathmini. Na hii ni muhimu mno, mchezaji ukajitathmini. Muda mwingine sio swala tu la hela. Je, unakwenda kupata kitu gani? Kwa mfano tumeingia robo finali, bonus watakaopata wachezaji wa Simba unaweza ukanunua Morogoro kuanzia Kingoruwila,
Ndio bonus.
Hivyo hivyo.
kuanzia Kingoruwila ukanunua ile Morogoro yote na mashamba yote ya nani ya Katani.
Ya mpunga.
Unakwenda mpaka sehemu moja inaitwa Mkundi, njia
Ya kwenda Kilosa huko.
ya kwenda Dodoma.
Ndio huko unaenda.
Ukishapita Kihonda unanunua yote ile bonus ambayo watapata baada ya kwenda robo finali.
Mila ya.
Sasa kama Kibu angekuwa waruwaru akachagua kwenda huku kwingine, maana yake angeishia makundi na hiyo fedha singeipata. Rudi kuishi kwenye ndoto ya kiongozi wetu. Kiongozi wako akishaweka maono, maana yake mnapaswa kuishi kuyafatisha hayo maono. Kwa hiyo Mo ametanabaisha, inawezekana ubingwa usiwe leo, usiwe msimu huu, usiwe msimu ujao, lakini lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba hii klabu ndoto yake ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kila anayekuja kufanya kazi Simba Sports anakuja kufanya kazi kwa ajili ya kuikamilisha ndoto ya rais wa Simba Mohamed Dewji. Na kwa Simba hii tuliyokuwa nayo hivi sasa na kwa projection tuliyokuwa nayo, naiona Simba hii kusema kweli ikipata mafanikio, kwa sababu intensity ya timu yetu iko juu sana.
Ishajua intensity.
Sasa
Intensity ambayo watu wengine hawana. Kwa hiyo naona Simba kusema kweli ikipata mafanikio makubwa sana msimu huu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Unakiri intensity ya Simba ni kubwa kuliko timu za ligi kuu?
I'm not sure.
You are not sure.
Tumalize imani.
Asante sana.
kapumzika. Au unaelekea wapi?
Asante sana Kasongo.
Naenda kupumzika, umeniita vizuri. Naenda kupumzika kwetu.
Asante Kasongo.
Asante sana.
Nanyi mwende kwenu sasa.